Msikilizaji, hii ni sehemu ya 7 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jina Langu ni Sughaila. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tunaishia katika maongezi kati ya babu yake na Sughaila, anaongelea Mzee Harobu pamoja na Mzee Idano. Na historia ambayo tulikuwa tumeipata pale ni kwamba Mzee Idano alimfuata Mzee Harobu miaka ya nyuma sana, akamwomba kwamba aunganishe nguvu ili kuweza kuboost mitaji yao. Mzee Harobu alikuwa hamuhitaji kabisa Mzee Idano, lakini Idano kalialia pale na kutia huruma. Mzee Harobu akamwambia ngoja nimshike mkono mwenzangu basi nimpeleke mbele kidogo ili maisha mengine yaweze kuendelea. Wakakubaliana kwamba wasafirishe mzigo mmoja, ambapo yeye Idano akatoa robo tu na Mzee Harobu akatoa robo tatu, na mwanae pia akampa aweze kusindikiza mzigo. Lakini alipokuwa njiani wakatekwa na mtoto wa Mzee Harobu akauliwa, ambaye ndio babake na Sughaila, na pia mke wake ambaye ni mke wa Mzee Harobu akatendewa matendo ya kikatili na mwisho wa siku ikapelekea kifo. Kwa hiyo akamempoteza mwanae pamoja na mkewe, lakini pia mke wake Mzee Harobu mwenyewe akamparalyze, yani akamepata kiharusi kutokana na tukio hilo. Lakini leo hii Idano alikuwa anadai eti zile robo zake za mali alizokuwa anataka mzee huyo amlipe. Lakini mwisho wa siku baada ya kuona Mzee Idano haelewi, Harobu akamwambia kwamba Idano, kwa sasa hivi nitadunduliza tu ili niweze kukurejeshea kiasi chako cha mali kilichopotea. Kicheko kikali kikasikika na kukata kauli ya Mzee Harobu. Mzee Harobu alitazama kila pande pale alipokuwa na kuona kama kuna mtu ambaye alikuwa ameshtushwa na kicheko kile cha Idano, na watu wachache tu ambao walikuwa ndo wamevunja shingo zao kuweza kutazama kwa kitambo kifupi kabla ya kunena hamsini zao. Wakati akitafakari ni nini ambacho kilichokuwa kimchekesha Mzee Idano, Idano akawahi kunyamaza na kumvamia Mzee Harobu kiasi cha sura zao kukaribiana sana, na sauti nzito ikamwambia. Alichomwambia msikilizaji ndipo hapo tutakapokuwa tumeanzia katika sehemu ya 7. Mtunzi ni Ahmed Jiliwa, msimuliaji ni mimi director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Natumai leo kuenjoy na kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na simulizi. Unaambiwa kwamba unapotenda wema msikilizaji, usitegemee watu kuona wema wako. Ni mara chache sana mtu anaweza kuona wema. Achilia mbali kwamba usingoje shukrani, hilo mimi siliafiki kabisa. Unaweza ukatenda wema kabisa na mtu katika wema wako akauona ubaya na kutoka na kuona kwamba ni mtu mbaya sana. Kwa katika maisha usichoke kutenda mema. Tenda mema lakini usirejee kuonekana kama ukitenda mema. Utatenda wema lakini utaonekana mbaya vile vile katika wema wako. Basi hebu tucheki kilichotokea mwisho wa siku kwa Mzee Harobu pamoja na Bwana Idano ilikuwaje. Director niko nyuma ya mic, Simulizi Mix ndo andaaji, na kisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, bila kusahau Simulizi by Simulizi Mix, ambapo kila siku tunakupa simulizi yenye mafunzo na burudani za kutosha. Hebu tuendelee kusikiliza nini kilijiri katika simulizi hii. Mwanadamu pekee ndiye ambaye angeweza kuusikiliza upuuzi wako na kuuamini. Mtu tajiri kama wewe, huwezi kabisa kusema unadunuliza Harobu, eh? Unadunuliza huku ukiwa unakula raha kwenye kasino kubwa kama hili, tena ukiwa nje ya watu, Nairobi. Halafu eti niamini kabisa kwamba eti unadunuliza. Unalipa gharama kiasi gani hapa kwa siku kwa kukaa tu na kubalizi? Sehemu VIP kama hii, bila shaka uishi hapa, na tangu nimefika hapa sijamuona mkeo. Wapi shemeji alipo? Hilo sio kitu. Pia bila shaka uko kwenye nyumba ya gharama kubwa sana, unaishi huko na kwa kujificha ili tu ukiamua kutokomea nisikuone kabisa, alafu eti unadunduliza. Sikiliza Robu, najua uwezo wa kurejeshea mali zangu hata sasa hivi unao. Umesema kwamba ni robo na wewe ulikuwa umeweka kiasi cha robo tatu, lakini sijui ni nini ambacho kinachokupa uzito hata ukasita kuniharakishia. Sawa, nimekubali kukupa muda, lakini muda ninaokubali kukupatia sio wa wewe kuweza kudunduliza kama ambavyo unavyonihadaa hapa. Muda ninaokupa ni wa kupanga ni siku gani nzuri ya kuweza kunipa mali zangu. Nukta. Unanitisha Idano? Mzee Harobu aling'aka, sura yake ilibadilika na mikunjo ya sile kama michoro pajini mwake. Ingawa sikutishi, lakini namaanisha ninachokizungumza. Mzee Idano akasema, akamalizia, nakupa siku 14 ya Robu. Siku 14 zinakutosha sana kuweza kunikabidhi changu. Kama nisipokamilisha kwa muda uliopanga utanifanya nini? Mzee Harobu alisaili akiwa mkavu wa sura, kamwe haogopi kitu. Mzee Idano alisimama akashika bakora yake vizuri. Si kama alikuwa ni mbovu wa miguu na bakora ikawa ndo egemeo lake, hapana. Alipenda sana mahoka mzee huyo. Hakuwa na papara. Aliweka koti lake vizuri. Ilikuwa ni koti refu ambalo lilikuwa limeyavuka magoti kwa kiasi fulani hivi. Alikota kofia yake ya pama ambayo alikuwa ameiweka pembeni ya kiti alichokuwa amekalia, kisha kaivaa na kusafisha nywele zake nyeupe. Alimtazama Mzee Harobu kwa kina, midomo ikimcheza kwa hasira, kisha akasema, siku jina langu utaliita zaidi ya mara moja nami sitaweza kukuonea huruma. Unafikiri utavunjika kama glasi ya dongo siku hiyo.
Aligeuka akimpa mgongo mzee Harobu na kupiga hatua tatu mbele kisha akasimama. Usipokuwa makini utaizinisha ukiwa umechoka sana, na utaizinisha kwa saini ya damu. Ni heri nizipoteze baadhi ya sehemu za mwili wangu muhimu kuliko kupoteza sehemu ndogo ya utajiri wangu. Alisema mzee Idano. Hakusubiri kauli yoyote, aliondoka kwa kasi sana kiasi kwamba usingeweza kudhani kwamba alikuwa ni mzee mwenye miaka mingi inayokaribia kufika 67 hivi. Mzee Harobu alikamata kifua chake hasa upande wa kushoto, alikunja sura akionekanika dhahiri kupitia maumivu makali mno. Mwili ulianza kumtetemeka, akionekana nguvu kuanza kumtupa mkono. Hata hivyo alijitahidi sana kuweza kusimama, akapiga hatua chache hadi palipokuwa na dirisha la vinywaji. Msichana aliyepo upande wa ndani alimuona mzee huyo yupo kwenye hali hiyo, akatoa glasi ya kahawa nyeusi ya black coffee na kumpatia. Nipatie kwanza chupa moja ya maji ya baridi sana binti yangu, aliagiza mzee Harobu. Binti yule alitekeleza, akampatia maji. Mzee Harobu akafungua ile chupa na kunywa yale maji kwa fujo. Alihema kwa nguvu baada ya kumaliza kunywa, kisha hakusema jambo. Alinyakua ile glasi ya kahawa nyeusi iliyokuwa imefungwa vizuri kabisa. Aligeuka kaondoka akielekea upande wa ndani kabisa wa kasino lile. Huko aliingia kwenye chumba chake ambacho hupendelea kupumzika kwa muda mfupi kabla ya kuondoka na kwenda yalipo makazi yake. Mara nyingi alipendelea ndani ya kasino Makau kujipa utulivu, hasa mawazo yanapokuwa na mzonga kupitiliza. Hakupenda kukaa pembeni ya mkewe muda wote, kwa kuwa mwanamke huyo amekuwa akimsumbua sana kutaka kuliona kaburi la mke wa mwanae, na alipomwambia kwamba muda bado, mwanamke huyo mgonjwa huangua kilio kikali sana. Hiki kilio ndicho kimekuwa kikimpa simanzi sana. Alikuwa na mengi ya kuwaza na alikuwa akimtatiza sana. Kila siku iliyokuwa ikienda kwa upande wake ilikuwa ikienda vibaya sana. Ingawa kulikuwa na matumaini kwa kiasi fulani, lakini bado imani yake ilikuwa ni ndogo mno. Aliwaona maadui zake wako wengi, alafu yeye alikuwa dhaifu sana. Alijilaza kitandani akitazama dari la chumba hicho. Akili yake ilikuwa sasa imerudi miaka 25 iliyokwisha kupita. Lakini kabla hata hajaruhusu mkanda wa kumbukumbu zake uweze kutiririsha picha zilizomwacha na sintofahamu, simu yake mle chumbani iliita. Haikuwa wazi simu ile, lakini mlio wake uliweza kabisa kusikika vyema kabisa. Mzee Harobu aliteremka kitandani na kuinama kwa taabu sana, akitumbukiza mkono uvunguni mwa kitanda. Alitoa simu ndogo ambayo ilikuwa iko ndani ya boksi dogo lilokuwa limechakaa. Simu hii imekuwa ikikaa hapo muda wote, hata kama akiondoka na kurejea kwenye makazi yake ya maficho, na kila akiingia ndani ya kasino hilo ni lazima aipekue simu hiyo, ndipo mambo mengine yaendelee. Alipokea na kuweka sikioni. Sauti ya mpigaji haikuweza kusikika kutokana na kuweka sauti ndogo sana, lakini hata yeye hakuzungumza chochote kile hadi simu ile ilipokatika. Akarudisha simu ile mahala pake na kuirejesha uvunguni, kisha akaenda kwenye kona ya kile chumba akafungua begi la saizi ya kati na kushika mkononi. Ndani ya begi hilo alitoa shajara dogo hivi, akafungua kurasa ya pili ya shajara ile, akatoa kipande kidogo cha picha, kisha akawasha kibeliti cha gesi akaichoma ile picha hadi ilipoweza kuteketea kabisa. Baada ya kujihakikishia imeteketea, akarejesha kila kitu mahala pake. Aliketi kitako pale kitandani sasa, tabasamu jepesi likiwa limeupamba uso wake. Acha nguzo endelee kudondoka tuone hii nyumba imejishikilia wapi. Nahitaji kuijua nguzo kuu ya jumba hili linaloutesa moyo wangu, alisema Harobu, kisha akahema kwa nguvu kiasi cha kifua chake kupanda juu na kushuka chini. Kuna wakati nawaza visivyo kuhusu, lakini pasipo matarajio unanionyesha kabisa kwa vitendo kwamba umedhamiria. Ingawa sina hakika juu ya hilo, lakini kama hisia zangu zikitabanaisha ukweli, wallahi nitakusalimisha kwa silimu ya kifo, alisema mzee Harobu, kisha akajilaza chali, miguu ikiwa inagusa sakafu. Sasa kumbukumbu za miaka 25 iliyopita ikajijenga kichwani mwake. Miaka 25 iliyopita yalikuwa ni majira ya asubuhi bado, wakati huo Harobu Amran akiwa yuko ofisini kwake akiendelea tu na majukumu yake ya kikazi. Ilikuwa ni siku ya faraja sana kwake, kwani tayari alishamaliza taratibu zote za ufunguaji wa kampuni ya uchenjuaji na kununua madini ya aina ya dhahabu nchini Tanzania. Vibali vyote muhimu alikuwa navyo, kilichokisubiriwa naye ilikuwa ni muda tu na pesa ambayo kwake haikuwa kikwazo sana. Kwa kuwa halikuwa jambo la kimagumashi, hivyo kila mtu alikuwa anajua kuwa mzee huyo wa Kiarabu alikuwa mbioni kufungua kampuni kubwa ya uchenjuaji na ununuaji wa madini ya dhahabu.
Ilikuwa ni kampuni ambayo ingesaidia Tanzania kuweza kupunguza gharama za kwenda kuchenjua madini hayo nje ya nchi na kufanikisha kuongeza pato la taifa kwa kiasi kikubwa sana. Kupata chapa halali kabisa kwamba madini hayo yamezalishwa Tanzania, lakini pia kulikuwa kukienda kuzalishwa ajira nyingi sana kwa wataalamu wengi wazawa kiasi kwamba changamoto ya ajira itaweza kupungua kwa kiasi fulani. Nusu baadaye kila kitu kilimalizika na alichokuwa kikifanya sasa hivi akawa anafungua faili na lile huku akionekanika kusaini baadhi ya karatasi zilizopo ndani ya mafaili hayo. Akiwa anaendelea na shughuli hiyo, simu yake ya ofisini iliita. Hakuchelewa kuipokea. Bosi, kuna mgeni wako hapa anataka kuingia ofisini kwako. Sauti ya mwanamke mrembo ikamwambia simuni. Nipo na kazi sana leo, nadhani kwamba unajua na nilikwambia kabisa usiruhusu mtu kuweza kuingia ofisini kwangu hadi nitakapokuwa nimeweza kukupa taarifa. Nini ambacho nafanya sasa? Alimfokea sekretari wake Harobu. Bosi, nimemueleza kila kitu lakini anasema kwamba yeye ni mtu muhimu sana kwako na ni rafiki yako mkubwa sana. Amenilazimisha nikupigie simu. Nani kama ameweza kujitambulisha? Alitaka kujua Harobu. Anaitwa Idano Gebo. Alisema dada huyo simuni. Oh, anataka nini tena Idano asubuhi? Okay, mruhusu, lakini akija mtu mwingine tafadhali mwambie kwamba sipo. Sawa boss. Punde mgeni mtarajiwa kama alivyokuwa ameelekezwa akawa ameingia ndani ya ofisi yake, ingawa alikuwa amechukizwa sana kwa ugeni ule wa asubuhi. Hata hivyo alihitaji sana kuzificha chuki zake. Idano Gebo alikuwa ni rafiki yake wa siku nyingi. Urafiki wao ulikuwa si tu wa kibiashara kwa kuwa wao wote wawili walikuwa wakifanya biashara inayofanana. La, waliona muda mrefu nje kabisa ya biashara. Utofauti ulikuwa ni mdogo sana, lakini kwa kuwa pia ulihusiana na biashara moja, usingeweza kuwatofautisha. Wote ungeweza kuwaita wafanyabiashara wa madini. Idano alikuwa ni wakala wa wafanyabiashara wakubwa wanaoishi ughaibuni. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kutafuta madini yenye thamani kubwa, kisha wafanyabiashara hao hutuma watu wao hadi jijini Nairobi nchini Kenya. Huko ndiko ambako biashara hufanyika kwa njia haramu. Figisu hatari za biashara kufanyika kwa kupiga chapa za uongo zinazoonyesha mzigo huo unatokea nchini Kenya, na wanafanya hivyo ili tu kuhakikisha kwamba wanapita kwenye viwanja vyote vya ndege bila kutiliwa mashaka hadi mzigo huo unapokuwa umefika salama unapotakiwa kwenda. Idano hakuwa akifanya biashara ya aina moja ya madini, bali alikuwa akifanya kila aina ya madini ili mradi tu yawe ni yenye thamani kubwa. Hivyo kwa kufanya hivyo akawa mzoefu sana wa ufanyaji biashara hiyo, tena kwa njia ambazo zilikuwa si salama na zisizokuwa na manufaa kwa serikali yake ya Tanzania. Alichokuwa akiangalia yeye ni maslahi yake tu. Kwa ufanyaji wa biashara hiyo, Idano akawa anafahamika au akawa ana kundi kubwa la wafanyabiashara wa aina yake ambao walikuwa wakimsaidia kukusanya bidhaa hizo kwa njia ya magendo, tena wakiwa ni watu hatari mno ambao wangeweza kufanya lolote lile kwa wakati wowote endapo kama ingetakiwa kufanyika hivyo. Walikuwa ni mamafia wakubwa wasiojali kitu. Si Harobu yeye alikuwa akifanya biashara kwa njia halali. Alikuwa na stakabadhi zote za biashara ya ununuzi na uuzaji wa madini. Hata ikawa rahisi kwake kuweza kufanya jambo lolote la manufaa kwa taifa lake. Kwa mtu kama yeye kuomba kibali cha kufungua kampuni ya kuchenjua madini ghafi na kununua halikuwa jambo gumu, kwa kuwa alikuwa akijulikana kuwa mfanyabiashara mkubwa wa shughuli hizo. Lakini kwa Idano lilikuwa ni jambo lisilowezekana, na kama alikuwa anataka kufanya hivyo alitakiwa kuanza utaratibu kuanzia mwanzo. Kwanza apate kibali cha kumtambua kama mfanyabiashara, hivyo ndipo baadaye afanye taratibu hizo nyingine. Kwake isingewezekana kwa kuhofia kupoteza kiasi kikubwa cha pesa. Hivyo kuja hapo kwa Harobu kulikuwa na jambo kubwa sana kwake, hasa baada ya kupata taarifa kwa bwana huyo kutaka kufanya makubwa zaidi. Alimpokea rafiki yake kwa bahashasha nzito sana, akimuonesha ukarimu mkubwa sana. Karibu sana Idano, karibu sana. Asante sana rafiki yangu. Sekretari wako alikuwa anataka kunizuia kabisa nisikuone bwana, au ndo utaratibu wa ofisi yako, marafiki zako pia hawaruhusiwi kabisa kuingia? Aliuliza Idano kwa kizungusha macho kwa hila akisaili ofisi ya kifahari. Alitamani sana siku moja kuwa ndani ya ofisi kama hiyo, lakini kwa ufanyaji wake wa biashara ilikuwa ni ngumu sana. Yeye hakuwa na ofisi inayotambulika. Amekuwa na ofisi ya magumashi kwa lengo tu la kuwahadaa wafanyabiashara wenzie ili tu aweze kujenga nao ukaribu kwa sababu zake azijuazo yeye mwenyewe. Sio hivyo bwana Idano, niko na kazi nyingi sana leo, hivyo ikanilazimu kuweka uzio wa kutokuonana na mtu ili tu niweze kumaliza kwa haraka zaidi, akaeleza sababu Harobu. Bila shaka ni lile swala lako la kutaka kufungua kampuni ya kuchenjua madini hapa nchini, sivyo? Alitaka hakika Idano alikuwa anajua vyema sana jambo hilo. Hiyo ilikuwa namna tu ya kuweza kumwingia bwana huyo.
Umejuaje bwana? Arobu akasaili. Kuna sejo hapa nchini kwamba unataka kufungua kampuni ya Arobu. Hii imekuwa ni habari ambayo iliyotapakaa kwa kasi sana. Kila chombo cha habari kinaitangaza habari hii kwa marefu na mapana. Alisema, ni kweli bwana, kila kitu kiko wazi sana sasa hivi. Hapa nipo kwenye umaliziaji tu hasa kwa upande wangu ili nianze taratibu za ujenzi. Na mimi hicho ndicho ambacho kilichonileta hapa kwako rafiki yangu. Alichombeza. Harobu akamtazama kwa umakini na shauku ya kutaka kusikia jambo hilo, lakini hakuharakisha. Alikamata mkonga wa simu akazungumza na simu ile ya mezani kwa mazungumzo madogo, akaiweka sikioni. Dada, nataka kumkaribu mgeni wangu, hivyo hebu niletee kahawa mbili hapa na kababu tafadhali. Kisha kutoa maagizo akarejesha simu mara pake, kisha akamtazama rafiki yake huyo usoni. Nini dhima ya ujio wako hapa bwana? Hebu nijuze. Alisema kabla Idano hajakifungua kinywa chake kuzungumza. Mlango ulisukuma mwanamume mmoja hivi mwenye uzuri wake aliingia ofisini hapo. Alikuwa ni yule aliyekuwa amempokea Idano. Mkononi mwake alikuwa na makopo mawili ya kahawa ya moto na mifuko miwili yenye kababu zilizokuwa zimefungwa katika hali ya usafi mkubwa sana. Akaziweka mezani na kuandalia, kisha akageuka akitoka mle ofisini, lakini bosi wake akamsitisha. Sasa dada, hebu nisaidie hizi faili mbili hapa kuzijaza na kupiga muhuri, nadhani kwamba mimi nitatia tu saini. Nilikuwa nataka kufanya mwenyewe kila kitu, lakini sasa muda si rafiki tena. Dada yule akachukua hayo mafaili na kutoka. Ndio bwana mkubwa, alikumbusha Robu. Naam, kilichonileta hapa kwako bwana ni kutaka ushirika na wewe kwenye kile ambacho unataka kukifanya hapa nchini. Unamaanisha nishirikiane na wewe kwenye ufunguzi wa hiyo kampuni Idano? Arobu alimkatisha Idano kwa swali, alishindwa kumuelewa kabisa. Haswa najua kwamba si swala jepesi na litakushangaza sana la. Kabla Idano hajaendelea, Arobu aliangua kicheko kikubwa sana. Kilikuwa ni kicheko cha kutomuelewa rafiki yake huyo. Aliwaza nini hasa anataka hata akamjia akiwa na wazo hilo. Ndio maana nikasema kwamba lazima jambo hili litakushangaza, lakini kama utanipa muda wa kuweza kukuelewesha lazima utaweza kunielewa tu, akasema Idano. Ndio Tanzania yetu hii hapa inataka wawekezaji wengi hasa wazawa. Kwa nini usiamue kusajili tu kampuni yako mwenyewe ili kuweza kuleta ushindani wa kibiashara? Wewe ni mfanyabiashara mkubwa Idano, wai? Alizungumza kwa dhati kubwa sana Robu. Idano akafungua kahawa yake na kupiga funda moja la wastani na kukitua kile kikombe mezani. Arobu, nisikilize kwanza rafiki yangu, alisema Idano, na Harobu akakubali kumpa nafasi ya kumsikiliza. Idano, kuna watu ambao walikuwa ni mafundi sana wa kupangilia mazungumzo, basi miongoni mwao alikuwepo Idano. Harobu alifanya kosa kubwa sana kumruhusu mtu huyo aweze kujieleza. Idano alieleza kila kitu alichokuwa amekiona kilikuwa kinaweza kumpa pointi mbele ya bwana huyo. Akaeleza kwa kina kwamba yeye hakuwa mfanyabiashara kama alivyo yeye, hivyo ingelikuwa ni swala gumu kutekeleza kama ambavyo Harobu alivyokuwa anafikiria. Alimwandaa Harobu kwa kila kitu na kuahidi kulipa gharama zote ambazo zitakazotakiwa kuweza kulipa ili iwe kama ada tu ya yeye kukubaliwa kuwa mshirika wa kampuni hiyo. Sijui kama kulikuwa kuna nguvu za ziada katika hilo ama la, lakini mwisho wa majadiliano hayo Arobu alikubali, lakini hakukubali moja kwa moja. Alimwambia Idano kwamba anaye kijana na kwa wakati huo kijana huyo ndiye ambaye alikuwa amemwachia mamlaka makubwa ya uendeshaji wa kampuni zake. Hivyo ni lazima ampe hizo taarifa kabla ya kuamua kupeana mikataba ya kujaza kama washirika. Alipoambiwa kwamba mamlaka anayo kijana wake, kidogo alishtuka, lakini Arobu alimtoa wasiwasi, akamwambia kila kitu kitakwenda sawa na wanaweza kufanya kazi pamoja. Idano alinyoka kwenye kiti akiwa ni mwenye furaha mno, utazari tayari alikuwa ameshajaza karatasi za makubaliano. Aliondoka kwenye ofisi ile akiwa mwepesi wa kichwa na akili, kwani alijiona mzigo mzito mkubwa uliokuwa ukimwelemea ameweza kuutua, na alikuwa yupo kwenye wakati mzuri sana wa kusubiri majibu yatakayomfanya kukamilisha mipango yake kiwepesi kabisa. Hilo lilikuwa kosa langu la kwanza kabisa. Kitendo cha kumpa matumaini Idano kwamba lazima awe mshirika wangu lilikuwa ni kosa kubwa sana. Alisema mzee Arobu huku akiwa anatokwa na machozi. Machozi yalikuwa yakitiririka kwenye kona ya macho yake na kupitia kwenye pembe za masikio kisha kupotea kwenye nywele zake kabla ya kuyafikia mashuka. Alikuwa kwenye uchungu mkubwa sana mzee Arobu, uchungu ambao si kwa kupoteza mali bali kuwapoteza wapendwa wake, mwanae wa pekee na mkewe. Hili sasa ndilo ambalo lilikuwa likimuumiza kwa kiasi kikubwa sana, na alikuwa akiumia zaidi kwani yule aliyekubali kwa moyo wake mkunjufu kushirikiana naye leo hii ndiye anayezidi kumuumiza kwa kutaka mali zake zirejee bila hata kujali ni kipindi gani ambacho anakipitia. Kuna rafiki mnafiki ni sawa na mkia wa fisi.
Aliwaza mzee Harobu. Kilio cha Kwikwi kilimvaa kwa muda hadi pale alipoamua kujinyamazisha, ndipo aliweza kukaa kitako, akajifuta machozi kisha akanyanyuka na kusimama mbele yake akisema, naamini walionitendea unyama huu na kuniacha na vidonda hivi vibichi kabisa, ipo siku watalipa. Na hapa watalipa tena, watalipa kwa damu zao wenyewe. Acha ziendelee kudondoka nguzo tuone. Alikunja ngumi toka kwenye mkono wake wa kuume unaotetemeka. Mkono ulikuwa ukitetemeka kwa kiasi kikubwa sana, na hali ile haikuishia kwenye mkono pekee, bali hata mwili wake ukaanza kutetemeka. Alipoona hivyo, alisogelea meza ambayo ilikuwa iko na glasi ya kahawa ya moto, akafungua na kuinywa. Msikilizaji, unaambiwa kama ingelikuwa ni filamu. Nikukumbushe kitu kimoja msikilizaji, kabla hujaendelea na simulizi yetu tamu, ni kwamba kama bado hujapata t-shirt ya Simulizi Mix Family, basi umekosa kitu bora sana na kitu ambacho ni nembo yako wewe kwamba ni mwanafamilia wa kweli wa Simulizi Mix. T-shirt hizo zinapatikana hapa katika ofisi yetu, na tucheki tu kupitia nambari yetu 0677062012. Au sio bana? Sema tu kama unahitaji t-shirt yako na sitakwambia na kukuuliza kwamba unapatikana wapi na unavaa aina gani, unapenda uvae rangi gani, unapenda nyuma iandikwe nini, lakini mbele ya t-shirt kunakuwa na nembo ya Simulizi Mix Family na nembo ya Simulizi Mix ya logo na kuwekwa pale kama kawaida. Au sio bana? Tucheki kupitia 0677062012. Wasiliana nasi popote pale ulipo duniani, t-shirt zetu zinafika. Zimeshafika Marekani, zimeshafika Oman, zimefika Qatar, zimeshafika Taiwan, zimeshafika pande za Kenya kule zipo nyingi sana. London, Uingereza zimefika, na kokote kule ambako upo sitahakikisha kwamba tunakufikishia t-shirt hizo kwa bei nafuu kabisa. Tuendelee kusikiliza simulizi msikilizaji inayoitwa Jina Langu ni Sughaila. Unaambiwa kwamba kama ingelikuwa ni filamu ingempendeza sana kuitizama. Na kama ingempendeza kwa sababu moja, ingelikuwa na mauaji ya kusisimua mwili, huku muuaji akitumia akili kubwa ambayo ingekwenda kuwasumbua wapelelezi wa kesi hiyo. Si tu hivyo, la hasha. Kingine ni kwamba IP Ramadhani alipenda sana kutazama filamu za kipelelezi, tena za upelelezi mkali wenye kuwaumiza vichwa wapelelezi. Ajabu ni kwamba iliyopo mbele yake haikuwa filamu bali picha halisi kabisa, tena picha yenye kuumiza kichwa, yeye aliyekuwa amepewa jukumu la kuweza kuipeleleza kesi hiyo. Mwanzoni wakati anapewa hilo jukumu akiwa na Sergeant Kiondo, aliamini kwamba lingelikuwa ni jukumu dogo tu, na mtuhumiwa au muhusika wa mauaji hayo angekamatika kirahisi. Haikuwa hivyo. Walikutana na mauaji yaliyokuwa yanatumia akili kubwa sana, huku muuaji akijificha padogo sana, ambapo hadi wakati huo wameshindwa kabisa kupajua. Hata ikawa bado hajatatua mtego wa kwanza wa kifo kilichotokea, akaibuka mauaji mengine huko jijini Tanga, na muuaji akiwa amejificha tena kama huyo ambaye amesababisha mauaji mwanzo. Kilichompa nguvu IP Ramadhani na kijana wake kwenye jukumu la kikazi ni namna jinsi na ya tofauti ambayo mauaji ya pande wa Tanga yalikuwa ametumika. Muuaji ametumia sumu, lakini mbali na kutumia sumu pia alitumia bastola na kuonesha uwezo wake wa mapigano. Lakini pia waliouawa Tanga, mmoja alikuwa na familia na wengine walikutwa wako chini ya daraja kama mizoga. Hawa waliokutwa chini ya daraja hawakushughulisha sana akili yake kwa kuwa walionekanika kama wameuawa na kundi fulani vile majambazi. Huyu aliyeuawa kwa sumu ndiye ambaye alikuwa anahitaji zaidi kutokana na aina ya kifo chake. Kupitia vita hivyo aliona ilikuwa ni rahisi sana kuweza kumtambua muuaji, na kama si kumtambua muuaji basi kulitambua lengo la muuaji la mauaji yake ili kuweza kudhibiti kama tu kulikuwa kuna wahusika wengine kwenye mtiririko huo. Wazo la kwenda jijini Tanga likawavaa na ofisi yake haikuwa na iana pale ambapo inspekta huyo wa polisi alipokuwa ameomba kibali cha kwenda huko. Kibali cha kwenda huko kilitolewa, lakini pia taarifa ya yeye kutakiwa kwenda kufanya upelelezi huko zilifika kwa wakuu wa polisi wa mkoa huo na kuagizwa kutoa ushirikiano wa kina. Jioni ya siku hiyo yalifanyika mauaji ya Enoch Fili. IP Ramadhani alifika jijini Tanga akiwa peke yake baada tu ya Kiondo kutaka kuendelea na upelelezi jijini Arusha ili kwa pamoja waweze kuunganisha matokeo yatakayowapa matokeo chanya kwa haraka sana. Baada ya kuripoti mahala alipotakiwa kuripoti, alianza upelelezi wake kwa kupewa maelezo ya awali kuhusiana na kile ambacho kilichokuwa kimeweza kutokea, lakini hakutaka tu kuamini askari wenzake moja kwa moja, hivyo akaamua na yeye pia mwenyewe aelekee kwa mke wa marehemu ili kuweza kuchimba ukweli. Nyumba marehemu ilitawaliwa kwa vilio vikali sana. Geti lilikuwa wazi na alipoingia kitu cha kwanza alichokiona ni maturubai tu mawili yakiwa yamefungwa kufuatana.
Kulikuwa na viti kwenye kila turubai, huku watu wachache kwa umma wakiwa wamekaa kwa mafungu mafungu. Kwenye turubai moja kulikuwa na meza ambayo ilikuwa imebandikwa kitambaa cha rangi ya zambarau. Macho yake yaliendelea kuzunguka katika namna ya kutathmini usalama wa eneo lenyewe ili kuona kama kungelikuwa kuna watu wasioeleweka. Alipojiakisha utulivu, alijivuta kwenye turubai waliokuwa wamekaa wanaume wachache, lakini walionekanika kuwa ni watu fulani wenye heshima. Aliwasabahi, akaketi kisha akatulia kwa dakika mbili, akanyanyuka na kwenda kutoa mchango wake kwenye ile meza ambayo juu yake ilikuwa na kikapu kwa ajili ya utoaji wa michango kwa ajili ya mgeni anayefika hapo. Aliporejea kitini sasa, macho yake yalikuwa yako upande wa wanawake, akili yake ikichanganua mambo. Alijua muuaji ni mwanamke, hivyo alikuwa anataka kujua uhakika kama hapo hakukuwa na mtu mwenye kuweza kushabiana na muuaji anayemfahamu akilini mwake ama kuona mwanamke yoyote yule mwenye wasiwasi. Nyuso zote za wanawake hao zilikuwa zimejaa huzuni, huku wawili watatu wakionekanika kupiga soga na kucheka kwa vipindi tofauti tofauti. Hali kama hii msibani ni lazima iwepo. Si kila mara eti ungelikuwepo ungeweza kuwakuta tu watu wote wakiwa wamegubikwa na huzuni. Watu wanacheka bwana. IP Ramadhani alipoona nyuso zao zote za wanawake hao hakuna yenye kuleta mashaka, aliutazama mlango wa kuingilia ndani ambako huko kulitawaliwa na vilio zaidi na kila mwanamke aliyekuwa ameingia akitoka anaonekanika akifuta machozi na kusononeka. Akajua huko ndiko alikoafiwa, yani mke wa marehemu na watoto wake pengine na ndugu wengine wa karibu. Ramadhani aliwatazama watu walionao karibu ili kuona wa kuweza kumuuliza mawili matatu. Alipata kumuona mzee mmoja akiwa anachezea simu, na mzee alitoka kuongea na jamaa fulani hivi ambaye alikuwa ameshika kitabu cha michango bila shaka ama ratiba ya awali kwa shughuli za msiba huo. Shikamoo mzee wangu. Ramadhani akamsalimia baada ya kukihama kiti chake akiwa karibu kabisa na mzee huyo akimpa mkono. Mzee alipokea mkono wa Rama huku akiwa anamtizama usoni. Akaitika, marahaba tu, habari yako bwana? Salama, poleni sana, aliitika Ramadhani. Ah, jambo hili limekuwa ni ghafla sana, lakini ndivyo hivyo bwana, imeshakuwa na hakuna namna. Hakika mzee wangu. Mavazi aliyovaa IP Ramadhani hayakutia shaka kwa mzee kama huyo kuongea naye kwa nidhamu, kwa kuwa yeyote yule angehisi amekaa na msomi tu ama kijana mwenye kujiweza kifedha. Alivaa suti nyeusi iliyokamemkaa vizuri, hakuwa amevaa miwani. Miguuni alikuwa amevaa kiatu cheusi cha ngozi na saa ya rangi ya fedha mikononi mwake. Kichwani Ramadhani alikuwa amekata nywele zake kwa saizi moja zikiwa ndogo ndogo sana. IP Ramadhani alitaka kutumbukiza swali jingine, lakini alipofikiri kwa kina kidogo akaona ni vema akayabainisha mbele ya mzee huyo. Hivyo alimtazama na akamwambia, mzee wangu, jina langu naitwa Anthony George, au unaweza kuniita Inspector George. Mzee alishtuka kidogo kisha alijiweka sawa kitini kabla ya kujipa umakini zaidi. IP Rama kaendelea, niko hapo kwa ajili ya upelelezi wa kesi ya bwana Enoch Phili ili kuweza kujua ni nani aliyehusika kwa mauaji hayo na ni kwa misingi ipi. Najua ni askari wengi wamefika hapa na au walimtaka mke wa marehemu kwa mawili matatu, lakini mimi ndiye hasa ambaye ninayechambua sakata hili, hivyo ningependa sana ushirikiano wenu. Karibu sana, nimefurahi sana kukufahamu kwa kweli. Ningependa sana muuaji aweze kukamatika mapema ili ijulikane ni nini ambacho ilikuwa sababu ya mwanangu mimi kuuawa. Si kwamba ni mtoto ninayemtegemea katika familia yangu, bali huyu kijana alikuwa anajali nyumbani sana kuliko hata ndugu zake wote. Limekuwa ni pigo kubwa sana kwangu. Mungu ni mwema na ni matumaini yangu kwamba tutakwenda kuufumbua mtego huu. Unaitwa nani mzee wangu? Aliitika IP Ramadhani kisha akachomekea swali. Naitwa Samuel Ezekia Fili. Mimi ni baba mzazi wa Enoki Samuel Fili. Pole sana mzee wangu kwa kupata pigo kubwa kama hili. Nimeshapoa mwanangu. Gari ya marehemu ambayo ilihusika na tukio hilo iko hapa? Akauliza Rama swali hili aliuliza kwa ajili ya kuvuta muda kumweka tayari mzee Samuel kwenye utayari wa kujibu maswali yake. Kabla mzee huyo hajatoa jibu, alikuja kijana wa kiume apate miaka 7 hivi kwa makadirio. Mtoto huyu alisimama pembeni ya mzee huyo akiwa analiita tu babu na hana hata cha kuzungumza. Hii asubuhi askari walikuja hapa na kuichukua gari hiyo kwa ajili ya kuweza kukamilisha upelelezi kama wenyewe walivyokuwa wamedai. Hilo alilijua, lakini alikuwa anataka kuyapa tu macho yake kazi ya kuweza kutazama kila mgeni aliyekuwa anaingia wakati huo. Alipoona kwamba hakuna mgeni mwenye kuweza kujishughulisha, alimgeukia tena mzee Samuel ambaye alichezea mikono ya mjukuu wake. Mke wa marehemu yuko ndani? Akauliza IP Ramadhani. Ndiyo, yupo ndani, alijibu mzee huyo. Nahitaji kuzungumza naye mawili matatu tafadhali, akaomba IP Rama. Hakuna shaka. Je, tunaweza kuongozana?
Ndio, sio vibaya, akajibu IP Rama. Walinyanyuka, mzee Samuel akiwa ameshika mkono wa mjukuu wake. Waliingia ndani, macho ya watu yakiwa yanawatizama kila mmoja akinong'ona la kwake. Walimkuta mfiwa akiwa amezungukwa na kundi kidogo hivi cha watu. Mzee Samuel akaita, Mama Evelyn. Ingawa wanawake wote walinyanyua nyuso zao kuwatazama, lakini kusudi la wito lilikuwa limefikiwa. Nyuso za wanawake hao zilikuwa zimejaa machozi na huzuni ya kupitiliza. Mwanamke aliyeitwa kwa jina la Mama Evelyn alikuwa yupo kwenye kilio muda wote na alionekana hajiwezi kabisa kiasi kwamba wanawake wawili wakawa wamemshika. Jikaze mama, uje huku mara moja, kuna mazungumzo kidogo, Mzee Samuel akamwambia. Wanawake walijitahidi kumnyanyua huku mwanamke huyo akiwa bado mwenye kukita kilio. Mama jikaze, najua kwamba uko kwenye hali gani, lakini jikaze tu kidogo. Mzee Samuel akaendelea kumbembeleza. Walielekea kwenye chumba cha mazungumzo ambacho hakikuwa na watu wengi. Watu hao waliombwa na Mzee Samuel wapishe kidogo, wakaketi. Baada ya kupisha ukimya upite, Mzee Samuel alimtazama mkamwana wake ambaye alikuwa akifuta machozi na kuvuta kamasi. Baba, inauma sana mume wangu mimi kufanyiwa unyama mkubwa na najua mwanangu, najua, lakini hakuna namna kwani limeshatokea. Mzee Samuel alimkata kauli mkamwana wake kisha akaendelea baada ya kuona kwamba walau utulivu upo. Sikiliza Mama Evelyn, huyu unayemuona hapa ni askari mpelelezi ambaye yuko hapa kwa ajili ya upelelezi wa kifo cha mumeo, hivyo naomba ushirikiano wako kwa chochote kile atakachokuwa ametaka kukijua kwa kadri atakapokuwa amekuuliza. Mama Evelyn au kwa jina lake Jacqueline alimtazama IP Ramadhani kwa wasiwasi kidogo kabla ya kutazama chini akameza mate kwa ya uchungu. Hapo hapo IP Ramadhani akamwahi na kumsabahi. Naitwa Inspector George. Kama mzee alivyokueleza, niko hapa kwa ajili ya upelelezi wa kesi hapa ya mauaji tatanishi kabisa, ili kwa haraka sana mno tuweze kuwapata wauaji au muuaji kabla hawajafika mbali. Nayo maswali machache ambayo ningependa tu nijibu ili kuweza kunisaidia kwa namna moja ama nyingine. Aliweka tu IP Ramadhani akimtazama mwanamke huyo kabla ya kulitazama kwa kificho lile eneo alilokuwa amekaa. Ilikuwa ni eneo lenye samani ghali sana zilizokuwa zimetangaza ubora wa maisha ya wakazi wa hiyo nyumba. Nitakujibu kwa namna ninavyojua afande. Sauti ya Jacqueline, mke wa marehemu Enoch Phili, ilimrejeshea kwenye lengo. Akafikiri swali la kuweza kuanza nalo ambalo aliamini lingeweza kumuibulia mazungumzo yenye uchanya hata yakaweza kumpa mawili matatu. Mumeo ni mtu namna gani? Sijakuelewa afande. Jacqueline alitaka ufafanuzi wa swali lile. Kwa siku za usoni kabla ya tukio hili hujawahi kabisa kumsikia mumeo akizungumzia swala lolote lile lenye kuleta mashaka kwake? IP Rama akafafanua swali lake kwa namna nyingine kabisa. Alishika pua yake kwa matumbo ya kidole gumba na kile cha shahada akawa anaivuta vuta tu kwa mbele akizifinya tundu zake za pua. Alifanya mtawalia zaidi ya mara tatu, macho yake yakizisoma nyendo zote za mwanamke huyo. Jacqueline aliyafinya macho yake kwenye tafakari pana. IP Rama akatoa shajara yake kwenye mfuko wa koti la suti na kukifunua, kisha akaandika kitu anachokijua mwenyewe. Akaendelea kumtazama usoni, umakini bado ukiwa rafiki mkubwa kwake. Kwa kweli sikuwahi kumsikia. Mwezi mmoja huu tumekuwa tukizungumza habari za sherehe za siku ya kuzaliwa za binti yetu, Jacqueline akajibu. Hujawahi kumsikia akizungumzia kuhusu kupishana kauli na watu fulani hata siku moja? Aliwahi akachomekea swali la Ramadhani. Mume wangu ni msiri sana. Huwa anajitahidi kuwa ni mwenye furaha kila anapokuwa yupo karibu na mimi. Sina idadi kamili ya siku ambazo alibeba huzuni kwa mambo yake binafsi. Jibu hili likamfanya IP Rama auegemeze mgongo wake kwenye foronya laini kabisa ya kiti alichokuwa ameketi. Alitazama dalini kwa nukta ya sekunde, kalamu akiwa anaipiga piga pajani mwake. Mumeo anajishughulisha na shughuli gani? Licha ya kuijua shughuli kuu ya Fili, lakini aliuliza kujipa hakika. Ungeweza kuliona ni swali jepesi na la kipuuzi, lakini kwa mtu makini kama Inspector Ramadhani lilikuwa ni swali la msingi sana. Na lengo lake kuu lilikuwa ni kumleta mwanamke huyu kwenye point aliyokuwa anaitaka. Jacqueline naye alijibu kiwepesi swali hilo kama vile alikuwa ameulizwa. Ni mnunuzi na muuzaji wa madini, ni mfanyabiashara. Nyingine, akiwa ameendelea kuegemea tu kwenye kile kiti kama mbwenyenye, Ramadhani akapandikiza swali jingine. Ana duka kubwa la simu za mkononi na vifaa vya ujenzi. Unaweza kunitajia marafiki zake wakubwa anaoshirikiana kwenye biashara zake, hasa hii hapa biashara ya ununuzi na uuzaji wa madini kama ulivyosema? Swali hili IP Rama aliulizwa kana bandua mgongo wake kutoka pale kwenye folonya la kile kiti. Alifunua tena shajara yake na kuandika kitu fulani hivi. Ilikuwa ni ngumu sana kujua anaandika nini kutokana na mtindo wake wa uulizaji. Baada ya kumaliza kuandika, aliacha kalamu pale pale kisha akafunga shajara hilo. Jacqueline aliguna kidogo kwa akiwa anakunja sura yake akiwa ni mwenye kufikiri jambo.
Ni mmoja tu ambaye ninaweza kumfahamu. Huyu ndiye mwenye tabia ya kumtembelea sana mume wangu hapa nyumbani, na hata mume wangu pia hupenda sana kumtembelea. Nani anaishi wapi huyo? Namfahamu kwa jina moja tu, anaitwa Juma, anaishi jijini Dar es Salaam. Una mawasiliano yake? Ndio, ni juzi tu alikuwa amenipigia akaniambia kwamba binti yake amemnunulia mwenzie zawadi ya siku yake kuzaliwa. Hivyo kama atapata nafasi ya kuja huko basi hivi karibuni akikuja nayo. Akaeleza Jacqueline. Nitajie hiyo namba. Jacqueline alitaja naye akaandika shajarani mwake. Hakuna mwingine ambaye unamfahamu? Mumeo ni mtu mkubwa sana, hawezi kabisa kuwa na rafiki mmoja wa karibu, alisema IP Rama huku tabasamu jepesi likiwa liko surani mwake. Muda wote huo mzee Samuel Ezekia Fili alikuwa kimya akifuatilia mahojiano hayo. Si mke wa Enoch Fili alikuwa anataka kujibu, lakini IP Ramadhani akawahi kumpandikia swali jingine. Umesema hujawahi kabisa kumsikia mumeo kwa siku za hivi karibuni akizungumzia jambo lolote lenye kutia mashaka au lenye kumhuzunisha hivi? Jacqueline alitafakari. Alipomtazama Inspekta Ramadhani usoni, alimuona akiwa amefinya macho yake. Wazi alimtaka kufikiri kwa kina kabla ya kujibu. Kuna jambo ambalo nimelikumbuka afande. Jambo gani hilo? IP Ramadhani akauliza huku akiwa ametegesha vizuri kabisa makalio yake pale kitini. Siku moja baada ya kifo cha yule mfanyabiashara mkubwa na tajiri jijini Arusha, mume wangu aliondoka ghafla kuelekea jijini Dar es Salaam. Hakuaga. Aliaga lakini hakutoa nafasi ya kuweza kuelezwa. Alikuwa ni mwenye haraka sana. Aliporudi nikamuuliza kwa tukio lile kilichomuondoa ghafla hapa nyumbani, hasa baada ya kuitazama pamoja taarifa ya kifo cha mtu asubuhi, kwa nini? Alikujibu nini? IP Ramadhani alipata shauku hiyo, aliwahi kuuliza. Jacqueline alifuta jasho kwa upande wa kanga usoni mwake. Licha ya kuwa na feni iliyokuwa likipoza hewa wakati wote eneo hilo, lakini bado joto lilikuwa linaendelea kumsumbua. Alikuwa yupo kwenye hofu kubwa kila alipokuwa anafanya mahojiano hayo. Nimeshtushwa na kuhuzunishwa sana kifo cha Edia. Nani? Kwa utulivu mkubwa IP Lama alitaka uhakika. Edia alimaanisha Edi Zalia, yule mfanyabiashara tajiri huko jijini Arusha. Hili wazi lilimgusa IP Ramadhani. Haraka sana akanakili kwenye shajara yake, kisha akauliza, ulimuuliza kwa nini alishtushwa? Alisema miongoni mwa rafiki zake wakubwa na wenye mchango mkubwa sana kwenye biashara zake alikuwa ni huyo. Ina maana kuna wengine? Aliwahi kupandikiza swali jingine la Ramadhani. Sasa alikumbuka ile tukio lake la kusugua pua yake kwa matumbo ya vidole vyake viwili. Safari hii umakini ukimkaa zaidi hata ya awali. Bila shaka kiwepo ni Dar es Salaam Juma, alijibu Jacqueline. Kimya kikachukua nafasi wakati IP Ramadhani akijidai kupitia vile alivyokuwa ameviandika shajarani mwake. Wakati akiendelea kufanya hivyo, alikuwa akiwatembezea macho kwa siri watu wote wawili. Hakuona kitu kipya kwa mzee Samuel, lakini kwa mke wake Enoch Fili kulikuwa na kitu na kilionekanika kumtatiza sana. Hicho alitaka kukijua haraka sana, akiwa ni kama mtu aliyekurupusha usingizi analiita. Mama Everin. Abe, mke wa Enoch alishtuka mithili ya mtu ambaye alikuwa ameshtuka kutokea usingizini. Naam, alikuwa amemuita ili kumwambia kitu gani msikilizaji? Huo ni mwisho wa sehemu hii hapa ya 7 ya simulizi. Jina langu ni Sugaila. Kazi bado inaendelea. Ramadhani ana mziki mnene. Mpaka hapa ameshaanza kugundua kwamba tayari kifo cha bwana Edi Zalia Mzurwa, au muite Edia kama sisi wafanyabiashara tunavyomuita mabilionea, basi tunasema kwamba amepata kujua kwamba kifo cha Enoch Fili kina mahusiano na yule mtu. Bila shaka muuaji ni mmoja. Na baada ya kujua muunganiko unavyokwenda itakuwaje? Je, Juma atachukua tahadhari pamoja na bwana yule mkubwa na wale wakubwa wengine? Ushaona kuna Joakim kule Singano yupo kwenye orodha, na bila shaka mkuu wao kabisa wa juu kabisa ni yule Idano anayemsumbua babu mtu kule. Lakini babu kasema kwamba ngoja kwanza tuangushe nguzo, alafu tutaona kwamba jumba hili linaegemea wapi. Tukutane sehemu ijayo, tutajua mengi. Huu ni mwisho wa sehemu ya 7. Mimi director weni mtunzi ni Ahmed Jiliwa. Simulizi Mix wamefanya yao na ndani ya SMX app mpaka mwisho, au WhatsApp 0677 062 012. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye. Tunaendelea na sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Jina Langu ni Sugaila. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 7, tulikuwa tumeishia pale ambapo IP Ramadhani alikuwa yupo nyumbani kwa bwana Enoch Phil mara baada ya yale mauaji yake kutokea, na alikuwa yuko na mke wake na akawa anamuuliza maswali mawili matatu, na mwishoni kabisa iliishia pale alipomuuliza kama mume wake alikuwa na tabia zote za ajabu ajabu hapa mwishoni. Ndipo akamwambia siku moja baada ya kutazama taarifa ya habari kuhusiana na kifo cha Edi Zalia Mzulu, aliondoka pale nyumbani bila kuaga, Na hata alipokuwa anaulizwa kwamba kuna shida gani, hakujibu mpaka alipokuwa amerudi ndipo ambapo alimuuliza swali kwamba nini kilikuwa kimetokea. Alijibu nini? IP Ramadhani alikuwa amepata shauku, hivyo aliwahi sana kuuliza swali. Jacqueline alifuta jasho kwa upande wa kanga usoni mwake. Licha ya kuwa na feni ambalo lilikuwa likipoza hewa wakati wote eneo hilo, lakini bado joto liliendelea kumsumbua. Alikuwa yupo kwenye hofu kubwa sana kila alipokuwa akiendelea kufanya mahojiano hayo. Nimeshtushwa na kuhuzunishwa sana na kifo cha Edia. Nani? Kwa utulivu mkubwa IP Rama alitaka uhakika. Edia alikuwa na maisha Dizalia, yule mfanyabiashara tajiri huko jijini Arusha. Ili wazi likamgusa IP Ramadhani haraka sana, alilinakili kwenye shajara lake kisha akauliza, ulimuuliza kwa nini alishtushwa? Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Endelea na mimi katika sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Ni simulizi iliyoandikwa na mtaalamu Ahmed Jiliwa na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Na ukumbusha tu kwamba unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na pia ndani ya SMX hapo kunaipata bila kusubiri. Na kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677 062 012 ujipatie simulizi kwa haraka zaidi bila kusubiri. Tunaendelea. Alisema miongoni mwa rafiki zake wakubwa na wenye mchango mkubwa kwenye biashara zake alikuwa ni huyo. Ina maana kuna wengine? Aliwahi kupandikiza swali jingine Ramadhani. Sasa alikumbuka lile zoezi lake la kuisugua pua kwa matumbo ya vidole vyake viwili. Safari hii umakini ukimkaa zaidi hata ya awali. Bila shaka akiwepo na Dar es Salaam Juma. Alijibu Jacqueline, kimya kikachukua nafasi wakati IP Ramadhani akijidai kupitia vile alivyokuwa ameviandika shajalani mwake. Wakati akiendelea kufanya hivyo alikuwa akiwatembezea macho kwa siri watu wote wawili. Hakuona kitu kipya kwa mzee Samuel, lakini kwa mke wa Enoch Fili kulikuwa kuna kitu na kilionekanika kikimtatiza sana. Hicho alitaka kukijua haraka sana, akiwa ni kama mtu aliyekurupushwa usingizi na aliita, Mama Evelyn. Abe. Mke wa Enoch alishtuka mithili ya mtu ambaye alikuwa ameshtushwa kutoka usingizini. Wewe unahisi linaweza kuwa ni sababu ya kushtushwa kwake? Kwa kuwa Mama Evelyn alikuwa yuko mbali kimawazo, ilibidi kuuliza ili apate uhakika. Lipi? Ila kwamba huyo alikuwa ni mtu mwenye mchango mkubwa sana kwenye biashara zake. Aliweka wazi Inspector Ramadhani huku jicho lake likiwa linamtazama moja kwa moja mwanamke huyo. Sidhani ila nini? Akadakia kwa swali Inspector Rama na kuifanya kauli ya Jacqueline kuelea hewani. Hata hivyo alielezea. Kuna kauli nilisikia akiwa anaiongea. Kauli aliongea hasa baada ya kumuuliza swali lile alilokuwa limemfanya kuondoka hapa nyumbani ghafla. Alikuwa kama vile anajiongelesha mwenyewe pasipo kujua kama mke ambaye alikuwa nipo karibu yake nilikuwa nikimfuatilia ili kuona kama yu sawa ama la. Sidhani kama ni yule ambaye itamwacha mtu salama. Hii ndio ilikuwa kauli aliyokuwa ameiongea. Ulimuuliza alikuwa anamaanisha nini? Akiwa makini Inspector Ramadhani huku akiandika kwenye shajara lake alihoji. Alikuwa ni mkali akidai kwamba napenda sana kuuliza kila kitu. Baada hapo hakutaka tena kukaa na mimi karibu. Ingawa sura ya Inspector Rama ilionekanika kuwa kwenye tafakari, lakini moyo wake ulikuwa upo kwenye tabasamu kubwa sana. Safari yake kufika jijini Tanga aliiona kuwa ilikuwa ni yenye mafanikio makubwa sana. Maelezo ya mwisho ya mke wa Eric Fili yalikuwa ni mwanga mkubwa sana kwake yeye kwenye upelelezi wake. Hakutaka kumhoji zaidi kwenye kipengele hicho, bali alibadili mazungumzo, lakini nayo pia ikiwa ni yenye tija kubwa sana kwa safari yake hiyo ya kutaka kuufumbua mtego mgumu sana ambao hakuwahi kutarajia kukutana nao kwenye shughuli yake hiyo ya upelelezi. Ingawa alijiona kwamba ni mwenye safari ndefu, lakini hadi hapo kuna hatua fulani ambayo alikuwa anajiona kwamba mwenyewe alikuwa ameshaanza kuipiga. Yuko wapi binti yako? Aliuliza IP Rama. Evelyn mwanangu hataki hata kunitazama usoni, kila akinitazama nalia hadi mwili unamlegea. Amepelekwa chumbani kwake, huko kuna watu ambao wanamwangalia wala atulie. Leo ilikuwa ni siku yake kubwa sana. Alishindwa kumalizia mke wa Enoch Fili, kilio cha kwikwi kikamshika. Inspector Ramadhani alipomtazama mzee Samuel naye akamwona akiwa ameinamisha sura yake chini, akiwa anafinya macho yake. Alikuwa akilia naye, lakini yeye alikuwa analia kilio cha mtu mzima. Alijikaza akajifuta machozi kwa handkerchief kisha akampiga piga mgongoni mkamwana wake akisaidia na IP Rama kumbembeleza. Juhudi zao zilifua dafu na kumrejesha na mwanamke huyo kwenye utulivu. Akamalizia alichokuwa amekusudia kukiongea. Hii ilikuwa ni siku ya kumwona babake kwenye sherehe yake ya mfanano wa siku yake ya kuzaliwa. Tangu ajitambue babake amekuwa safarini wakati wote ambapo Evelyn alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Hii mume wangu Alipania sana akaapa kwamba lazima awepo huku akimwahidi zawadi kubwa sana. Kwa kutaka hakika kabisa, Evelyn alimpa kazi babake akamwambia kwamba kama atakuwepo sherehe yangu manake kwamba hata sherehe yenyewe haitakuwepo kabisa. Alimpa kazi gani? Kama kawaida yake IP Rama aliwahi kuuliza. Jacqueline akajibu. Alikuwa anataka mavazi yatakayovaa siku ya sherehe yake ambayo ingekuwa ni leo hii siku. Babake ndo ambaye anunue. Tazama kizaazaa hicho sasa. I say, lazima Evelyn achanganyikiwe, akasema IP Rama. Acha inspector, acha. Evelyn alipozipata taarifa za kifo cha babake, alikata moto kwanza. Nikajua kwamba naye amekufa. Timbuli timbuli likaibuka alivyokuwa amezinduka. Alani sana na kumtaka babake awepo kwenye sherehe yake. Aliona kama vile kumlazimisha huko ndiko kuliko muua. Amelia sana, hata mimi sikulia kama alivyolia yeye, alisema Jacqueline. Hata hivyo Evelyn alimpa kazi ngumu sana babake. Unajua si wanaume ni watupu sana kwenye kuwachagulia watoto wetu wa kike nguo. Enoki aliwezaje kuchagua? Usemalo ni kweli inspector. Alivuta kamasi kidogo Jacqueline kisha akaendelea. Hilo hata alilalamika sana na kusisitiza kwamba aende naye dukani akachague, lakini Evelyn aligoma kabisa, akasema kwamba kama anaweza kumchagulia Robert na akapendeza, naamini kwamba hata yeye pia atapendeza sana siku hiyo kwa kuvaa mavazi ambayo alikuwa amemchagulia yeye. Jana jioni alipokuwa amezileta hizo nguo kabla ya kifo kijamkuta, nilishangaa sana. Zilikuwa ni nguo nzuri ambazo sikutegemea kabisa kama angeweza kuzinunua. Nilipingana naye sana kuhusu kuzichagua yeye, mwisho akamnieleza ukweli. Ehe. Inspekta Rama katia hamasa ili Jacqueline aendelee zaidi. Ni kama simulizi hiyo aliyokuwa ameanzisha kwa utani ilikuwa ikileta mashiko na wala hata kuleta uchangamfu wa muda. Jacqueline akasema. Alisema kwamba baada ya kuzinunua alikutana na rafiki yake mmoja hivi wa kike nje ya duka. Baada ya kusabaiana na kuulizana mawili matatu, mume wangu alimweleza kwamba pale dukani alitoka kununua nguo kwa ajili ya sherehe ya kuzaliwa binti yake. Mwanamke akataka kuziona nguo hizo, alisema kwamba alimcheka sana baada ya kuziona. Kwa sababu alimcheka basi akamwomba arudi dukani akamchagulia yeye, wakaingia na kumchagulia hizo nguo. Moyo wa IP Ramadhani ulipuka baada ya kusikia simulizi hiyo. Tena ulipuka sana. Kuna kitu kilimgusa kwenye chemba ya moyo wake na kumwambia kabisa kwamba hakukosea kuanzisha mazungumzo hayo. Haraka sana alipata wazo akilini mwake. Hizo nguo zipo hapa ndani? Likawa ni swali la muhimu sana kwake hili. Tena Evelyn alikuwa anataka kuzichoma maana aliona kama vile ndizo zilizoleta mkosi, lakini alizuiwa asifanye hivyo bali aziache tu kama kumbukumbu kwake, kwa hizo ndizo zilikuwa nguo za mwisho kabisa kununuliwa baba yake. Akasema mke wa marehemu Enoch. Tafadhali kazini nizione, aliagiza. Ilikuwa ni jambo la kushangaza sana kwa watu wale wawili kusikia kwamba inspector alikuwa anataka kuziona nguo alizonunua marehemu, lakini hakuna aliyepinga hilo kwamba lisifanyike. Aliagizwa mtu wa kwenda kuzichukua na punde zikaletwa mbele ya inspector huyo. Ramadhani alifungua mfuko akazitoa zile nguo, mfuko akaweka pembeni. Alizikunjua kabisa huku kila jicho likiwa linamwangalia. Hakuwa macho hayo mawili pekee, hata macho ya wanawake wengine ambao walikuwa kwa umbali mdogo kutokea hapo walipokuwa wakilitazama tukio hilo na kuliona la ajabu sana lisilokuwa na umuhimu wowote kwenye upelelezi wa kifo cha mtu wao. Baada ya kumaliza kuzitazama aliziweka pembeni bila ya kuzikunja, kisha akachukua tena ule mfuko ambao ulikuwa umebebea nguo hizo. Kwanza aliutazama jina la duka ambalo nguo hizo zilikuwa zimenunuliwa. Hakuona umuhimu wowote. Hata hivyo alikuwa anataka kujihakikishia tu ni mahali ambapo nguo hizo zilikuwa zimetokea, kisha akachungulia ndani ya ule mfuko. Alitulizana akiendelea kutazama ndani ya ule mfuko kwa utulivu mkubwa sana. Ni kama kuamini macho yake kile ambacho alikuwa anakiona mara hapo. Alitumbukiza mkono na kushika kile alichokuwa amekiona. Hakika macho yake hayakuwa yakidanganya. Ndani ya ule mfuko ulikuwa na ua. Ilikuwa ni ua rozi. Kumbukumbu zikamrejea kwa kasi sana Inspector Ramadhani. Ua hilo alishawahi kuliona kwenye hoteli ya Four Points by Sheraton jijini Arusha. Sehemu gani? Ilikuwa ndani ya chumba kimojawapo cha hoteli hiyo. Chumba kilichofanikiwa kuifuta historia ya Edi Zalia Mzuru hapa duniani. Ni wakati ambapo alikuwa akitoa kichwa cha Edi Zalia kabatini ndipo ua hilo lilipodondoka. Nalo lilikuwa likifanana kila kitu na hilo alionalo ndani ya mfuko wa nguo alizonunuliwa mtoto wa Enoch Phili kwa ajili ya sherehe ya mfanano wa siku ya kuzaliwa. Hadi hapo akili ya Inspector Ramadhani kafunguka na kujua kuwa muuaji ni mmoja. Ua lile lilikuwa limebanwa na pini ndogo hivi, ili hata kama mfuko ungeweza kukung'utwa, kamwe ua lile lisingeweza kuteteleka wala kudondoka. Kwa nini muuaji alifanya hivyo? Hili likabaki kuwa ni swali lake muhimu alikuwa anajiuliza mwenyewe. Labda muuaji alijua kwamba nyuma ya matukio yake ya mauaji kulikuwa kuna mtu makini ambaye alikuwa akichunguza, hivyo kwa kufanya hivyo alikuwa anataka mtu huyo aione alama yake inayomtambulisha kwamba ni yule yule.
Hisia zake zilimpa jibu hili la labda ambalo hakulipa kipaumbele sana. Au muuaji alikuwa anataka kuwapa taarifa wahusika wanaokumbana na kifo kwamba ndio ameanza kazi yake na hakuna anaweza kumzuia. Hakujua. Alichokifanya ni kuitoa ile pini na kutoa lile ua, akalishika mkononi mwake huku ile pini akiweka pembeni na lile ua akiliweka kwenye meza iliyokuwepo mbele yao. Wote walimkodolea macho huku sintofahamu ikiwa iko katika nyuso zao. Hakuwasemesha na hata wao hawakupata nafasi ya kuuliza, ni kama alikuwa amepigwa na bumbuazi. IP Ramadhani alitumbukiza mkono wake kwenye mfuko wake wa suti na kutoa ua lenye mfanano na hilo akaliweka sambamba. Apizo lake la kuwa alama hiyo ya muuaji haiachi na kuamua kutembea nayo imeweza kumpa majibu sahihi kabisa kuwa sasa anayemtafuta ni mtu mmoja au kikundi cha watu chenye lengo sawa. Ingawa dhumuni la mauaji halikujulikana, lakini kwa kile kitendo tu cha kuitambua alama yao kilikuwa ni cha ushindi mkubwa sana mbele yake. Hili ua mliona kwenye mfuko? Inspekta Rama sasa aliwauliza baada ya kuwaona wakiwa kimya tu wakishangaa. Walitikisa vichwa kukataa huku mke wa Enoch Fili akikazia. Hapana, mimi sikuliona kabla. Akauliza. Nini maana yake? Na mbona ulitoa mfukoni mwako linafanana na hilo? Muuaji wa Edizalia Mzurwa na muuaji wa mumeo ni mtu ama kikundi kimoja, alisema Inspekta Rama. Unamaanisha nini afande? Ina maana kwamba yale maneno ya mume wangu yalikuwa na maana hii? Mzee wangu, badala ya kujibu kile alichokuwa ameulizwa, Rama alimgeukia mzee Samueli. Mzee Samueli alibetua kichwa akiwa yupo kwenye mshangao akimtazama kijana huyo aliyekuwa amemwacha na maswali mengi sana kichwani mwake. Hata hivyo, inspekta huyo hakuzuiwa na mshangao huo na badala yake alisema kile ambacho kilichokuwa ndani ya kusudi lake. Asante sana kwa ushirikiano wenu. Hadi hapa mmenionyesha njia niifaayo kabisa kuipita hadi kwenye kusudi langu. Niwatakie maandalizi mema mazishi ya mpendwa wenu. Kisha kusema hivyo, akamgeukia mke wa marehemu akamwambia pia, Mama Evelyn, nakuomba uwe makini sana na kauli zako kuanzia sasa hivi ukiwa pamoja na mzee hapa. Haya tuliyoongea hapa yawe ndani ya siri zenu hadi pale upelelezi utakapokuwa umekamilika. Mimi pekee ndiye ambaye nilipewa mamlaka ya kuweza kufuatilia sakata hili. Hivyo hata kama ikitokea akaja mtu mwingine tofauti na mimi, kwa hitaji sawa na langu, kuweni makini sana. Msimwambie jambo lolote lile kuhusiana na haya tulikuwa tumezungumza. Hii ni kwa usalama wenu na ufanikishwaji wa haraka wa upelelezi huu. Baada hapo, Inspector Ramadhani hakungoja majibu wala maswali mengine toka kwa watu hao. Alisimama akawaaga huku akiwa anachukua yale maua yake pale mezani na kuyahifadhi kwenye koti lake la suti. Alizirusha hatua zake akitoka ndani ya eneo lile huku akiwa anatolewa na mzee Samueli. Hatua nne tu sauti nyuma yake ikamwita. Alipogeuka alikutana na malalamiko ya mke wa Enoch Fili. Tafadhali Inspector, fanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba muuaji ama wauaji wa mume wangu wanajulikana na kutiwa nguvuni haraka iwezekanavyo, au kama si hivyo basi sababu ya kuuawa kwa mume wangu ijulikane. Mume wangu ameuawa kifo cha kinyama sana kwa kweli. Inspector alimeza mate kisha akajibu, usijali, na kuhakikisha jambo hili litakamilika ndani ya muda mfupi na kwa ubora wa hali ya juu. Kama IP Ramadhani aliamua kumpa matumaini mke wa Enoch Fili, ilikuwa ni sawa, lakini kama alikuwa akimaanisha, amekosea sana. Amekosea mno. Kitu alichokuwa akizungumzia hakikuwa kitu rahisi hata kidogo, na kilikuwa ni hatari hata kwa maisha yake mwenyewe. Kama haikuwa kazi ya kuachwa kilema hata akajutia kupewa jukumu hilo zito la upelelezi, basi ilikuwa ni kazi ya kufa kabisa. Mtu aliyekuwa akizifuatia nyendo zake hakuwa mtu wa masihara wala wa kujaribu. Mtu huyo alikuwa anafanya kweli na alikuwa ameapa ni lazima amalize mchezo kwa ubora wa hali ya juu kama hivyo yeye alivyokuwa amemwahidi mke wa Enoch Fili. Inspector Rama kama alikuwa anataka kumbeba mwana kweli, basi alitakiwa kuishikilia vilivyo mbeleko yake. Basi msikilizaji, ilikuwa ni asubuhi sana wakati huo akiwa anawahi ofisini kwa ajili ya kwenda kuripoti kisha aendelee na majukumu yake aliyokuwa amekabidhiwa. Kituo hiki cha polisi kwa majira ya asubuhi sana kilikuwa kimepoa kwa namna fulani. Askari wachache ndio waliokuwepo kituoni hapo kwa majira hayo. Nini kilichosababisha wahi asubuhi sana kituoni hapo Sergeant James Kiondo? Ni kweli sababu ilikuwa ni kuripoti ili awahi mapema kwenye majukumu yake? Kama sio hivyo ni nini basi? Jibu la haraka ni kwamba kabla hata ya kuanza kazi mpya kwa siku hiyo, kulikuwa na kipolo cha kujaza ripoti ya upelelezi wake ili aweze kulifikisha mezani kwa mkuu wake wa kazi kabla hata mkuu huyo hajafika kituoni hapo. Kiondo aliingia moja kwa moja ndani ya kituo akataka kuingia ofisini kwake, lakini kuna sauti ilimfanya ashindwe kuingia kwa haraka.
Sauti hiyo ilikuwa ni ya mtu ambaye alikuwa akiongea na simu. Alipofuatilia kwa umakini aligundua kwamba ni mkuu wake wa kazi ndiye ambaye alikuwa akizungumza na mtu simuni. Mazungumzo hayakuwa mabaya sana, lakini yalimtia mashaka. Hata hivyo hakuishia njiani, aliendelea kuyasikiliza mazungumzo hayo hadi alipokuwa ameona kwamba hakuna mengine yenye umuhimu. Ndipo akaamua kuelekea ofisini kwake. Sasa badala ya kufanya kile ambacho kilichomwaisha pale ofisini, akawa anazunguka tu kama pia, huku mawazo rukuki yakiwa yanapishana kichwani mwake. Yale aliyokuwa ameyasikia akizungumza na mkuu wake na mtu mwingine asiyemfahamu kwa kutumia simu yalimshtua sana. Hakuna mchezo mchafu hapa, aliwaza Sergeant akiwa sasa amesimama mbele ya dirisha akiwa anatazama asichokielewa nje. Mkuu alikuwa anaongea na nani simuni? Aliamua kujiuliza pasipo kujua angejibu vipi. Usijali bwana, kuna kijana wangu nimemtuma huko Tanga akachimbue sakata hilo, nadhani kwamba leo atawasiliana na mimi, hivyo akishanipa ripoti kamili nitakueleza. Nukuu ya maneno ya bosi wake kwa mtu aliyekuwa akiongea naye simuni ilijenga kichwani mwake. Kama kweli alikuwa akiongea na mtu asiye mwema, hii sasa ni hatari. Inawezekanaje lakini? Bado aliendelea kusugua kichwa chake Sergeant Kiondo. Alisimama pale dirishani kama kinyago. Mwili wake ulikuwa umesimama mithili ya mti, lakini akili yake ilikuwa ikihangaika mithili ya wimbi zito sana la bahari. Tukutane pale pale majira yale yale bwana, lakini tusubiri hadi nitakapokuwa na taarifa kamili kutoka kijana wangu huyo aliyekwenda Tanga. Nukuu nyingine ya maneno ya mkuu wake wa kazi ilipita kichwani kwake. Hapa kuna namna, lazima niwahi mimi. Alijishauri kisha akazinduka pale alipokuwa amesimama baada ya kuitoa simu yake mfukoni. Akauelekea mlango, akaufunga kabisa kwa ufunguo na kukaa juu ya meza akitazama pale mlangoni. Alipiga namba ya inspector kisha akasubiri ikiwa inaendelea kuita. Iliita kwa muda mrefu lakini ikapokelewa kabla haijafika ukomo wa kuita. Halo mkuu, habari za jijini Tanga? Alianza kwa mazungumzo Sergeant Kiondo. Habari za Tanga si mbaya Kiondo. Mambo yamekwenda vile nilivyokuwa nataka na nina imani kwamba nikija huko tutakuwa tumepata mahala pa kuanzia. Akasema Inspector Ramadhani. Sauti yake ilimdhihirishia Kiondo kwamba bwana huyo alikuwa amekurupushwa na simu yake. Jambo jema sana afande. Unatarajia kurudi lini huku? Akauliza Kiondo. Nilikuwa na mpango niwasiliane na mkuu asubuhi hapa niweze kumpa maelekezo ya kile ambacho nilichokifanikisha huku kisha nirejee kwa ajili ya safari nyingine iliyoanzishwa huku huku. Hilo ndilo ambalo limenifanya mimi nikutoe usingizini asubuhi afande. Jambo gani Kiondo? Akasaili ya Pirama. Kuna jambo nahisi haliko sawa kwa mkuu. Nimewahi sana hapa kazini leo afande, kama ulivyokuwa umeona namna jinsi nilivyokuwa nimekupigia simu. Nilipokuwa nimeingia hapa nilibahatika kuweza kumfumania mkuu akiwa anaongea na simu. Hakuliona hadi sasa hivi hajui kama niko hapa ofisini. Sajenti Kiondo alielezea kila kitu ambacho alikuwa ameweza kukisikia kikizungumzwa na mkuu wake. Ili jambo likamshtua sana Inspector Ramadhani. Hakutegemea kabisa kama kwenye sakata hilo zito kungelikuwa kuna mambo yasiyokuwa nafahamu ambayo anafanya na maafisa wa polisi. Ingawa hakutaka kuamini moja kwa moja kwamba mkuu wake wa kazi alikuwa si mtu mzuri. Huenda alikuwa anafanya hayo kwa kuto kujua anayemfanyia ni mtu wa namna gani. Kwa upande wake nalo pia lilikuwa ni jambo la kufanyiwa uchunguzi wa kina ili kubaini kama mkuu wake alikuwa anatumika kwa namna moja ama nyingine. Mazungumzo hayo yalikoma kwa makubaliano maalum kwamba Kiondo hakutakiwa kabisa kuonesha tofauti yoyote kwa mkuu wao ili kusije kuzalishwa sintofahamu. Kwa kuwa yeye hakuwa na jambo jipya alilokuwa amelipata kwenye upelelezi huo, alikuwa anatakiwa kufanya kila kitu alichokusudia ili mambo yaende sawa. Yeye alitaka kufanya jambo kwa haraka mno. Alichokifanya Kiondo ni kufanya kila kitu kilichopo kwenye kusudi lake. Alijaza ripoti iliyokuwa inatakiwa akaipeleka kwenye ofisi ya mkuu wake. Alimkuta mkuu wake akiwa amekaa kwa utulivu akiwa ameegemea kitini mwake. Alimpigia saruti akaweka ripoti hiyo mezani. Hakumsemesha, hivyo Kiondo alitoka na kuchukua hamsini zake. Taarifa aliyoipokea Inspector Ramadhani asubuhi ilimchanganya sana, hivyo hata kuendelea kubakia kitandani hakutaka tena. Ingawa hakutaka kuamini kwa dhati ile taarifa, lakini pia hakutakiwa kuipuuza. Safari ya kurejea jijini Arusha ilikufa na sasa alikuwa amepanga kuelekea jijini Dar es Salaam. Muda ungetosha kufanya hivyo? Hili likawa ni swali lenye kumtatiza sana. Alipofikiria kwa kina kuona kama ilikuwa ni busara kwenda moja kwa moja jijini Dar es Salaam wakati mawasiliano ya mtu aliyekuwa anafahamika kwa jina la Juma alikuwa nayo. Hadi wakati huo alikuwa amekamilisha upelelezi wake hapo Tanga, kwani alipokuwa ametoka nyumbani kwa marehemu Enoch Fili aliwasiliana na askari ambaye alikuwa akifuatilia matokeo ya kiuchunguzi kutoka hospitalini. Taarifa zote za kiuchunguzi alikuwa nazo. Hakukuwa na jipya kwenye uchunguzi huo, kwani kila kitu kilijidhihirisha kuwa marehemu aliuawa kwa sumu iliyokuwa imeundwa kienyeji, lakini pia alishambuliwa kwa risasi mguuni.
Walipofuatia bastola ambayo ilikuwa imetumika kwenye tukio hilo, waligundua kwamba ilikuwa ikitumiwa kihalali na marehemu mwenyewe. Hapa panakuwa na ukuta wa kusonga mbele zaidi. Kuhusu alama za vidole hazikukutwa hata sehemu moja, kuanzia kwa marehemu Enoki mwenyewe hata kwenye ile miili ambayo ilikuwa imekutwa kwenye bustani ya Jubilee chini ya ile daraja la kuelekea hospitali ya Bombo. Alichukua simu yake na kile kitabu chake cha kutunzia kumbukumbu, alinakili ile namba kwenye simu na kuipiga. Aliweka utulivu mwingi sana ili kuweza kumwingia mtu huyo aliyefahamika kwa jina la Jumaa, walau aweze kupata kitu cha kuweza kuunganisha matukio. Simu iliita kwa awamu ya kwanza hadi kakatika pasipo kupokelewa, akapiga tena. Safari iliita tena bila majibu yoyote yale. Inspekta Ramadhani akabakia akiwa anaitazama tu simu yake asipate uhakika kama ingeweza kupokelewa na mtu huyo, lakini alijiuliza sababu ya kutokupokelewa kwa simu yake na hakupata majibu mazuri. Au labda uwaga apokee simu ngeni. Wazo lisilokuwa na uhakika likamtembea fikirani mwake. Huenda alikuwa yuko mbali nayo, ngoja basi nijaribu kupiga tena kwa mara nyingine. Alijishauri kisha akabonyeza tena kitufe na kuruhusu simu yake kupiga. Ingawa iliita sana, lakini haikufikia kiwango cha kukata. Ilipokelewa. Halo? Sauti iliyojaa mashaka ya mpigaji iliita. Halo, unaongea na Inspector Ramadhani kutoka kitengo maalum cha upelelezi ndani ya jeshi la polisi. Naongea na Juma. Alijitambulisha Inspector Rama. Kitambo cha ukimya kikapita kabla ya upande wa pili kuzungumza. Inspector, habari yako? Kuna lolote la kukusaidia? Alikosa utulivu kabisa. Nilipenda tuonane ana kwa ana kwa ajili ya mazungumzo, lakini kiwango cha muda nilichokuwa nacho hakitoshi. Hakujaribika kitu. Nipe muda kidogo kwa ajili ya kuuliza machache. Kuhusiana na nini, Inspector? Aliwahi kuuliza Juma. Marehemu Enoch Phiri unamfahamu? Enoch? Alinyamaza kidogo kisha kauliza. Enoch yupi? Aliyeuawa mjini Tanga usiku wa kuamkia siku ya jana. Hakuwa na papara Inspector Rama. Baada ya kimya cha muda mfupi Juma akasema, ndio, ninamfahamu, ni rafiki yangu. Tulikuwa tukifanya pamoja biashara wakati mwingine. Oh, nimesikia sana kifo chake. Mmeweza kujua sababu ya kifo chake? Rafiki yako, mara ya mwisho kuonana na rafiki yako ilikuwa ni lini? Badala ya kujibu alichoulizwa akachomeka swali Inspector. Siku 3 ama 4 hivi kabla ya kifo chake, akajibu Juma. Alikuwa na tofauti yote yenye kuleta mashaka? Hakuwa tofauti na ulivyomzoea? Hapana, alikuwa kawaida tu. Unahisi labda kuna mtu ambaye anaweza kuwa amepishana naye kauli hivyo ikawa ni sababu ya kifo chake? Sihisi hivyo, ila inasemekana kwamba alipatwa na hofu sana baada ya Mr. Edizalia Mzura kuuawa. Inspector Rama aliacha kauli yake katika mtego. Upande wa pili wa simu ukakaa kimya kwa sekunde zipatazo 15 hivi. Hujapata kusikia jamaa labda alikuwa amekuzana na mtu hivi? Alikuwa na ugomvi na mtu au labda kusikia kwamba kuna njama ambazo zilikuwa zimepangwa dhidi yake? Enoch Phiri alikuwa ni mtu safi kabisa. Na vipi kuhusu Edia? Mna uhusiano wote naye? Inspector akachomeka swali katikati ya kimya hicho. Ilikuwa ni kama swali la kichokozi tu. Kimya kikaongezeka. Kitendo cha Inspector kuita jina la Edia kilimshtua sana Juma. Edia lilikuwa ni jina walilokuwa wanalijua watu wachache sana. Kama kuna mwingine ambaye alikuwa analijua basi ni mtu wa karibu kabisa na marehemu Edizalia mwenyewe au marehemu Enoch Phiri. Hii ikamfanya aache kabisa kuwa muwazi kwa kila swali ambalo alikuwa akiulizwa na kachero huyo wa polisi. Alishaona kabisa anataka kuingizwa mtegoni na mtu ambaye pengine anaijua historia yao. Inspector, namba amekupa nani? Ile aliona kwamba ni swali muhimu sana. Aliogopa, aliamini huenda kachero huyo anaweza kuwa anajua mambo mengi kumuhusu au kuwahusu. Huyu Mr. Edizalia naye pia alikuwa ni rafiki yenu pia? Inspector Ramadhani akajifanya kwamba swali la Jumaa kulisikia. Bila shaka swali langu liko wazi kabisa Inspector, nani ambaye amekupatia namba yangu? Inspector Rama akajua jamaa huyo amedhamiria kutaka kujua. Hakutaka kumwambia moja kwa moja, kwanza alikuwa anataka kutumia akili yake kuhakikisha kwamba bwana huyo anaachana na swali hilo. Kwa mtu mkubwa kama wewe, mfanyabiashara mkubwa kama wewe, nashindaje kuipata namba yako Juma? Si rahisi Inspector. Nina muda mchache sana wa kuendelea kusikiliza kama utashindwa kujibu swali langu. Hapa sasa aliona kwamba hakuna namna, ikabidi awe tu muwazi ili aweze kupata mengi kutoka kwa bwana huyo. Nimefanya upekuzi kwenye simu ya marehemu nikaikuta namba yako. Na kuhusu taarifa za Mr. Edia, ni baada ya kufanya mahojiano na mke wa marehemu Enoch Phiri kwa uchache sana. Wewe Inspector ni mwongo sana wewe. Kauli ndio ambayo ilikuwa ni kauli ya mwisho ya Juma. Alikata simu na kumfanya Inspector akibaki akiwa amebungaza tu macho yake. Kitu ambacho Juma hakukijua ni kumfungua zaidi Inspector huyo akili yake. Kitendo cha kumkatia simu kilikuwa kina maana kubwa sana kwake. Moja kwa moja ilimzidishia kwamba kuna mengi ambayo alikuwa amejificha kuhusiana na mauaji hayo na huenda ipo sababu ya kuuawa kwa watu hao, na pengine Juma alikuwa anajua hiyo sababu.
Hakupendezwa na mahojiano hayo. Ni kweli alikuwa amedhamiria kumfungia safari mtu huyo mara tu baada ya kupewa mawasiliano yake, lakini kitendo cha mkuu wake wa kazi kuonesha kuto kueleweka ikamlazimu kumpigia tu simu mtu huyo ili kuwahi kabla ya mkuu wake hajasema chochote kwao. Pamoja na kuwaza sana na kuwazua, lakini mwisho wa siku Inspector Ramadhani alichukua maamuzi ya kumweleza mkuu wake mwenendo mzima wa upelelezi wake jijini Tanga na kile alichokuwa ameweza kukigundua na kukihisi. Hili hakuweza kabisa kuliepuka kwa kuwa ndio ulikuwa utaratibu wake wa kazi. Hata hivyo, hakuweza kabisa kumweleza kama kuna muunganiko mwingine ambao umejitokeza kwenye swala hilo. Hili aliliweka kipolo ili liweze kuibuliwa na yeye mwenyewe iwe ni rahisi kuweza kuupata mwendelezo wa sakata hilo. Hakuwa na cha kupoteza muda tena zaidi tu ya kujiandaa kwa ajili ya safari ya kurejea jijini Arusha. Masaki, Dar es Salaam. Sebure ilikuwa ndogo, simu yake ikiwa ipo kwenye mkono wa kushoto huku mkono wa kuume ukiwa unakikuna kichwa chake mara kwa mara. Juma alikuwa amechanganyikiwa sana baada ya kupokea simu ya Inspector asubuhi ile. Hii kwake ilikuwa ni siku mbaya. Mjinga sana huyo afande. Alizani kwamba angeendelea kunidanganya hadi saa ngapi? Aliwaza Juma huku akiwa anaendelea na mizunguko yake tu mle ndani sebleni. Eti alipekua simu ya marehemu na kufanikiwa kuipata namba yangu? Hivi tangu lini Enoch akawa mpumbavu hata ashindwe kuweka neno la siri kwenye simu yake? Lakini hata kama alikuwa amefanikiwa kuifungua kwa kutumia taaluma zao tu za kikachelo, kamwe kabisa asingeweza kuzipata taarifa au kulijua jina la Edia kirahisi namna hiyo. Hapa mke wa marehemu Enoch amehusika, na kama mke wa marehemu anajua taarifa chache sana za muhimu kama hizi, basi huenda kuna mengi sana anaweza kuwa anayajua huyo. Hili silipingi. Kama mapenzi yalimfanya Samson akanyolewa nywele na kuruhusu nguvu zake kupotea, au Adamu kuingia mkenge na kula tunda lisilotakiwa kuliwa ndani ya bustani ya Edeni, unadhani mimi ama Enoki nitaweza kupindua? Bado mawazo yakaendelea kutendeka kichwani mwake. Alikomea kwenye eneo la kulia chakula, akaketi kwenye kiti, akatazama dirishani na asione kitu cha kumfunulia mambo aliyokuwa anayawaza. Jambo hili likamkasirisha sana, kutegemea kama mwanamke huyo aliyekuwa akimheshimu na kumwamini angeweza kuwa ni mzembe kiasi hicho. Je, hizi lawama zilikuwa zikimuhusu kweli Jacqueline? Hilo nalo alifikiria Juma. Akaona Jacqueline hakuwa na makosa kwa kuwa hakuwekwa wazi juu ya chochote kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na kilichokuwa kinawazunguka. Alitakiwa kuwaza upande wa pili uliosababisha vifo vya watu hao ambao ni marafiki zao tena kwa hali na mali. Alitamani kumpigia simu shemeji yake amuulize sababu ya kufunguka kiasi hicho kwa askari. Hata hivyo alijizuia kufanya hivyo kutokana na imani kumtoka. Wazo jingine lilimjia likiwa ni kumtwangia simu Joakim Singano ili kumpasha habari. Simu iliita kwa kitambo kifupi na kupokelewa. Juma, nilikuwa nataka kupigia simu sasa hivi hapo, umeniwahi? Kuna jambo ulitaka kunipasha? Juma kahoji. Ndio Juma, ni kuhusiana na kifo cha Enoki. Muuaji wa safarini yule yule mwanamke ambaye asiyeeleweka anataka nini kwa anaowaua. Ingawa kila anapouliwa mtu kuna kiasi cha pesa kinakuwa kinatolewa benki, lakini sioni kabisa kama hii inaweza kuwa ni sababu. Kwani hata kwa Enoki kuna pesa ambayo imechukuliwa baada ya kifo chake? Juma akawahi kuuliza. Ndio. Majira saa 4 asubuhi kuna mwanamke ameonekana akiingia benki na kutoa kiasi hicho cha pesa. Askari walipofanya uchunguzi na kuoanisha picha, walidai kwamba sura za wanawake hao kwa kila tukio zinaonyesha kwamba ni watu tofauti, lakini alama zao zinaonyesha kwamba ni mtu mmoja. Na sababu inayofanya waamini hivyo ni alama ambayo muuaji amekuwa akiacha kila baada ya kutenda tukio. Alama gani? Ua rose. Ukihisi hapo kaka mkubwa, hiyo itakuwa ni maana gani? Anatufahamisha kwamba yeye ni mwanamke, tena si tu mwanamke bali ni mwanamke mrembo, lakini hakuna kinachoweza kufanyika kumzuia. Kwa maana nyingine Juma ni kwamba kila anapomaliza tukio amekuwa amezika kabisa. Hiyo ni ishara ya shada la maua na si ishara ya upendo hata kidogo. Juma aliguna. Alichoka kiwango kikubwa sana. Lakini aliuliza, kaka mkubwa, naona mimi kwamba mwanamke ni mmoja kwenye matukio hayo yote? Ndio. Mimi kwa uelewa wangu naamini kabisa mwanamke anayeua na hao walioonekana kutoa pesa ni mtu mmoja. Ila swali linalojiuliza, je, mwanamke ni nani na kwa nini anaonekana kuvinunua vifo vya rafiki zangu tu kwa thamani sawa kabisa ya pesa? Aliweka pumziko Joakim akiwa ameweka utulivu mkubwa sana. Kwani kiasi kilichotolewa Arusha baada ya kifo cha Edia ni sawa kabisa kilichotolewa na Enoki kwa Enoki baada ya kifo chake? Juma alitia swali akiwa na shauku ya kutaka kujua. Kila tukio kumetoka shilingi milioni 50 Juma. Kama kuna kilicho zaidi ni milioni 5 tu.
Kwa Enoki. Wewe unasema kwamba hii ni hali ya kawaida? Joakim alisema kwa masikitiko sana. Juma akaguna. Nini? Akauliza Joakim. Naikumbuka kauli ya Enoki wakati nilipokuwa nimekutana naye hapa Dar es Salaam. Kauli gani? Alisaidi kwa shauku Joakim. Hivi vifo ni nyororo inayotuhusu kaka. Na pia niko na jambo kutoka kwa mke wa Enoki. Inabidi Juma, hebu njoo Arusha leo hii tena haraka sana. Kuna jambo leo umeniulia ubongoni mwangu. Lo, jambo hilo lilikuwa limekufa kabisa sana, niliona kabisa likiwa limefufuka. Joakim alikata kauli ya Juma. Hakuwa na mjadala tena. Alikuwa anatakiwa kuondoka muda huo na alikuwa anatakiwa kusafiri kwa usafiri wa ndege na si kutumia gari. Mambo yalikuwa yameanza kupamba moto. Morombo, Arusha. Ukungu ukiwa umefunika mlima Kilimanjaro, baridi kali ikiwa imetanda katika jiji hilo la kaskazini. Majira ya jioni, mwanamke mmoja aliyekuwa akitembea kwa mwendo wa miguu huku macho yake akiwa anatazama mahali ulipo mlima Kilimanjaro, alionekana kuwa makini sana na hatua zake. Kwa kuwa ukungu ulikuwa umetanda, hivyo hakuweza kabisa kukiona kwa ufasaha kilele cha mlima huo. Mwanamke huyu alikuwa amevaa fulana nyeusi isiyokuwa na maandishi yoyote na suruali nyepesi ya kitambaa chenye kuvutika. Ilikuwa yapata saa moja kasoro na hakutembea akiwa na wasiwasi. Alitembea vivyo hivyo hadi alipokuwa amefika ndani ya mgahawa wa Orlando Garden. Hapa alitafuta mahala tulivu akaketi. Hakuwa na papala. Hata mhudumu alipokuja aliagiza chipsi kavu na kipande cha kuku pamoja na sharubati ya embe. Alionekana kwamba ni mtu mwenye miadi na mtu fulani hivi, kwani majira yote alikuwa akitazama saa yake ya mkononi. Pamoja na kuonekana kwamba si mwenye papala, hata hivyo alionekanika kuwa ni mwenye njaa, kwani kile chakula alichokuwa ameagiza alikila kwa muda mfupi tu, sasa akawa anashushia tena ile sharubati. Saa yake ilipomkumbusha kwamba kwa wakati ule tayari ilikuwa imeshafika saa 1:02, alitoa noti ya shilingi 10,000 akaweka chini ya glasi ya ile sharubati ambayo kwa wakati huo ilikuwa tupu. Alinyanyuka akatoka, akarudi nyuma kidogo. Alipokuwa akitaka kuikaribia hoteli ya The Diplomat, ndipo mbele yake aliona gari nyeusi ikiwa imeegeshwa. Kadri alipokuwa akikaribia ile gari ndivyo alivyokuwa anajihakikishia kuwa ndiyo yenyewe. Gari ilikuwa imezimwa kabisa kiasi cha kusababisha ukimya mkubwa. Alipofika alifungua mlango wa nyuma akaingia na kujituliza kimya, akimtazama kwa nyuma mtu mmoja tu ambaye alikuwa ndani ya ile gari kama dereva na mtu mwenye miadi naye. Sikutarajia kama ungefika muda huu, yule mwanamke aliuliza. Swali hilo likamfanya mzee kutazama kwenye kioo cha gari hiyo. Macho yake yalikutana na mtu aliyekuwa amepanda garini mwake. Alikuwa ni Sugaila, tena Sugaila halisi. Sura yake ilifanana na ya yule mwanamke ambaye alikuwa ndani ya gari nje ya hoteli ya Four Points by Sheraton. Hapa hakuwa amevaa sura ya bandia. Na mzee huyo alikuwa ni yule ambaye mara ya mwisho alionekanika akizozana na mzee Idano ndani ya kasino Makao jijini Nairobi. Huyu alikuwa ni mzee Harobu. Huu ndio muda sahihi niliokusudia, alijibu mzee Harobu huku akiwa anatazama mbele ya gari. Akaendelea kumpa kisogo Sugaila. Lakini pia sina muda wa kutosha kuweza kuendelea kubaki hapa jijini. Lazima alfajiri nije Nairobi. Bibi yako hawezi kabisa kukaa mbali na mimi kwa zaidi ya siku mbili. Naweza kumkuta akiwa amejiua. Alimalizia kauli yake. Si mbaya, nilikuwa na njaa sana hivyo niliamua kwenda kupata chakula kabisa. Una muda gani tangu umefika hapa? Alisema Sugaila akiuliza. Hayo sio maongezi ya msingi yaliyokutanisha hapa, Suhanta. Kauli hii kutoka kwa mzee Harobu ikamfanya Sugaila au Suhanta, kama ambavyo alikuwa anatania babu yake, kujituliza kimya. Alimjua mzee huyo. Hakuwa mtu wa maneno mengi, mara nyingi alikuwa anapenda kuzungumza mambo ya msingi na si porojo. Su, aliita mzee Harobu. Abe, Sugaila kaitika. Mzee Harobu akazungumza. Kama ni nyoka, jua kabisa kwamba umemkata sehemu ndogo sana ya mkia. Ana hasira na bado ana uwezo mkubwa sana wa kuuma na kukumwagia sumu hatari sana ambayo itakayokuua. Nini maana kwenye kauli hiyo? Aliweka swali lisilohitaji majibu ya Sugaila. Pumzi kidogo alizovuta mzee huyo zilimpa nafasi Sugaila kujiweka sawa kitini. Muda ule mfupi wa kuvuta pumzi na tafakuli ulipokuwa umetoweka, mzee Harobu akaendelea. Hatua ulizopiga ni chache sana, mjukuu wangu. Na tayari umelitikisa kundi hilo kiasi cha kulifanya likumbuke sababu ya kuandamwa na vifo. Umeliamsha likolala na kulifanya likae macho lisiruhusu tena usingizi. Na hii ndio hatari kubwa sana na ya kwanza kabisa utakayokuwa umeweza kukabiliana nayo. Hatari ya pili ni askari. Hadi sasa hivi wewe ndio mtuhumiwa unayetafutwa kwa udi na uvumba na polisi.
Licha ya kwamba wewe ni mtuhumiwa usiyefahamika, lakini hii haimaanishi kwamba uko salama. Na kuhurumia sana, tofauti na kujihurumia mimi. Mwanzoni nilikuwa nataka kumtafuta mtu wa kuweza kumlipa pesa nyingi sana ili aitende kazi, lakini nilikataliwa na kuambiwa kwamba mtu huyo hataweza kuifanya kazi hiyo kwa ubora na uchungu mkubwa. Nikatakiwa nikuandae wewe uwe mtendaji wa kazi hii hapa, lakini sasa naona kabisa ambavyo naweza kukipoteza kabisa kizazi changu pamoja na mimi mwenyewe. Mbele ya macho ya polisi kwa sasa hivi wewe ni muuaji, tena muuaji hatari kabisa ambaye kama watafanikiwa kuweza kukamata, hukumu pekee inaweza kuwa ni kifo. Sasa unayo kazi kubwa ya kuweza kuaminisha polisi kwamba wewe sio muuaji. Sina hakika kama hichi ndio itawezekana, lakini hiyo ndio kazi yako nyingine ambayo ni hatari sana. Sughaila hakuzungumza chochote kile, akaendelea kukaa tu kimya kumsikiliza babu yake. Yeye aliamini kazi anakwenda kuimaliza bila kuwa na jambo lolote la hatari litakaloweza kutokea. Kitu kilichokuwa kimtatiza ni kwamba hatua ya awali ameshaimaliza. Watu aliotakiwa kuwafyeka alishawafyeka, sasa hakujua watu wengine atawapatia wapi. Hivyo hilo nalo alikuwa anataka kumuuliza babu yake ili ampe ufumbuzi. Yeye hakujua kama kuna mtu alikuwapo hapo mjini na huyo ndio mwenye mpango wake mzima wa kazi, na babu yake alikuwapo hapo mjini kwa ajili ya hilo pia. Huo ndio ulikuwa utaratibu wa mzee Halobu aliokuwa amejiwekea tangu ajijue yuko kwenye hatari kubwa sana. Tangu ajue amezungukwa na maadui ambao alikuwa bado hajawajua wote, hakutaka yatumike mawasiliano ya simu kila wakati, wakati walikuwa na uwezo wa kukutana inapobidi. Nenda Hunters Club. Ingia ndani zaidi, huko utakuta mlango mweusi. Mlango unatumiwa na watu wachache sana. Ingia. Ukiingia utakutana na njia ambayo itakupeleka chini. Ifuate hadi utakapokutana na chumba nambari 6. Huna ruhusa ya kugonga mlango. Ingia tu, na kama utaruhusu makosa yanaweza kugharimu. Huko ndiko utakapopata nafasi ya kuweza kujua nini ambacho kinafuatia na nini ambacho unatakiwa kufanya kwa wakati huu. Wakati mwingine kubadili mfumo wa utendaji kazi ni bora zaidi kuliko kung'ang'ania tu aina moja ambayo iliyozoeleka, alisema mzee Arobu. Kisha kusema hayo aligeuzia uso wake mbele na kujituliza kimya. Hadi hapo hakukuwa na mazungumzo mengine. Sughaila akateremka na kupotelea kizani. Katika sehemu ya 8, msikilizaji, sina la ziada, tuishie hapo na tutajua nini ambacho anaenda kukutana nacho Sughaila katika mlango huo nambari 6. Anaenda kupata maelekezo gani na nani ambaye atakuwa anampa ramani nzima ya kwamba nini akifanya baada ya hapo. Ramadhani bado yupo kwenye kisungumkuti, inspector, katika harakati za kumjua nani muuaji, na muuaji mwenyewe akasema kwamba katu hatojulikana. Tumeambiwa kwamba ni hatari zaidi ya kumfuatilia muuaji kwa sababu ni mtu ambaye yuko makini sana. Aidha anatafuta ukilema ama kifo. Tukutane katika sehemu ya 9 msikilizaji, ili kujua mambo mengi zaidi katika simulizi hii tamu ya visasi na mapigano. Jina langu ni Sughaila. Bye bye.